Hamjambo wanafunzi, karibuni tena katika kipindi kingine cha Kiswahili na Mwalimu Damaris. Katika kipindi hiki tunajifunza wakati uliopo, na wakati uliopo unasimamiwa ama unaonyeshwa na kiambishi na. Na. Kwa hivyo sentensi ikiwa na kiambishi na, wakati mwingi inaonyesha kuwa ni wakati uliopo. Na wakati uliopo unaonyesha kuwa kitendo kinafanyika sasa hivi. Kila mtu nionyeshe vidole vyako alafu useme sasa. Wakati uliopo sasa. Kwa mfano, mimi ninafundisha Kiswahili. Wakati huu wa sasa, Mwalimu Damaris anafundisha Kiswahili. Mimi ninafundisha Kiswahili. Mimi ninainua mkono. Mimi ninainua mkono. Mkono wangu sasa uko juu. Kwa hivyo mimi ninainua mkono. Kwa hivyo tunasema wakati uliopo ni sasa na unatumika kuonyesha kuwa kitendo kinafanyika sasa hivi. Sasa. Hebu tutazame baadhi ya vitendo ambavyo tutavitumia kuunda sentensi katika wakati uliopo na. Vitendo ni kama vile ruka, unaweza simama na uruke, lala, kitendo cha kulala, cheka, lima, cheza, soma. Kwa hivyo vitendo hivi tutavitumia kutunga sentensi katika wakati uliopo. Hebu tazama. Mimi ninasoma. Mtoto huyu hapa anasoma. Kitendo kile cha kusoma anaendelea kukifanya wakati huu. Mimi ninasoma. Mimi ninaketi. Msichana huyu anaketi. Mimi ninaketi. Mimi ninaandika. Mzee hapa anaandika akitumia kalamu yake. Mimi ninaandika. Mimi ninaruka. Mtazame msichana huyu hapa ambaye anaruka juu. Mimi ninaruka. Kwa hivyo kitendo kile cha kuruka kinafanyika wakati huu. Mimi ninaruka. Mimi ninacheza. Mtoto huyu anacheza. Mimi ninacheza. Mimi ninacheka. Msichana huyu anacheka. Mimi ninacheka. Mimi ninalala. Hebu mtazame mtoto huyu. Wakati huu analala. Mimi ninalala. Aha. Kwa hivyo basi, tumia maneno yafuatayo kutunga sentensi katika wakati uliopo. Na kumbuka kuwa wakati uliopo unaonyesha kuwa kitendo kinafanyika sasa, wakati huu, na kinaendelea. Kumaanisha kuwa hakijakamilika, haujamaliza kukifanya kitendo kile, kinafanyika sasa hivi. Na nilikupa mfano wa kama sasa Mwalimu Damaris anafundisha Kiswahili. Wakati huu wa sasa anafundisha. Naweza peana pia mfano mwingine, mimi ninacheka. Mimi ninacheka. Pia vile vile naweza sema mimi ninapiga makofi. Mimi ninapiga makofi. Kwa hivyo tazama vitendo ambavyo nitakupa hapa, utavitumia kutunga sentensi. Kwa mfano, lia. Mimi ninalia. Kwa hivyo tumia maneno yafuatayo: lima, kimbia, simama, kula na chora.
Kutunga sentensi kuonyesha wakati uliopo. Na wakati uliopo unamaanisha kuwa kitendo kinafanyika sasa. Na tunaonyesha wakati uliopo kwa kutumia kiambishi na, na sasa hivi. Hadi wakati mwingine, kwa heri.